Habari zenu, majina yangu ni Naomi Kahiga Uhurus. Nataka kumwambia kuna watu wananiuliza Uhurus, hii mambo ya GMO inaenda aje? Nimwambie kwa ufupi tu, ukikutwa ati umekuza, wacha hivyo, tuseme tu arrowroots or sweet potatoes, umeikuza na hiyo mbegu si ya from the government, unafungwa ama unatoshwa, unatoa fine ya a lot of money. Huyo ndio Ruto. Wale walikuwa allies of Rigathi Gachagua, who is the deputy president, wenye walisimama na yeye na wakakataa kusign hiyo motion ati aende nyumbani, hata hao very soon wanafutwa kazi. Kutoka hapa unaona Ruto ako mbioni ya kuleta what we call term limit yake. Nilimwambia hivyo jana. Na ukiona akileta kitu juu hakuna pesa na vile anataka, ni lazima ile kitu anapitisha atumie a lot of money ili MPs, the senators wapitisha hiyo kitu. Kwa hivyo akileta hiyo motion ya term limit from 5 to 7 years, mnanisikia? Ni lazima akuwe na pesa hapo mkononi ili awape hawa watu. Mulisikia in the course of this week or in the course of this month, by the end of this month of October 2024 this year, si ni huu mwezi, Ruto kuna pesa anapewa from IMF, kitita ya lot of money yenye ni 130 billion. Hizo ni pesa nyingi sana. Watu mnaweza jiuliza ni ya nini? Ni ya kuwapea hawa MPs and senators ili apangwe, awekwe hapo. Oi Ngai, tunaelekea wapi? Na hawa senators hawana bill, hawezi wakakuwa na bill ama huyu mkubwa wao huyu anaitwa Ruto hawezi, hamwezi mkapeleka bill right now. Watu wanalia day in day out juu ya hii kitu alileta ya SHA na tunajua ni yake. Watu wanakufa ni kwa sababu hawapati. Let me tell you wa Kenya, tuko na president mwenye amelaaniwa mpaka na Mungu, na kuna siku nilimwambia even the devil himself, shetani himself ako na huzuni. Ruto asikuje kumnyang'anya mamlaka, ni kwa sababu Ruto ni muongo. Hakuna mtu ako na uongo kama Ruto. God one. Mnakumbuka ile kazi mlifanyishwa ya ujinga, ati mnaambiwa nyinyi pasta, simameni na mimi. Nilisikia before uende upreach in the church or in your church, ile kitu unataka kupreach, the chiefs ndio watakuwa wana ombwa ruhusa. Unapeleka ile verse unataka kuhubiri, inakaguliwa, halafu unaambiwa go ahead, ama kama inakata Ruto na watu wake na hii government, unaambiwa hiyo sio utahubiri. Tunaelekea wapi? Huyu Mungu wa Ruto ni nani? Nilimwambia Ruto si Mungu wa ukweli, anaombaga God one because he is not a fearing man. Amefika pahali hana utu, mkufe msikufe, hiyo si haja yake. Haja yake ni ajikute yeye ako tajiri. Maisha ni ya Mungu. Mungu usitikie tuaibike. Raila Amolo Odinga, who is the former Prime Minister of this Republic of Kenya, unakumbuka ulisema uliomba those CSs, those ODM members ama wenye ni siasa hii, akina Mbadi, akina Opiyo Wandayi, akina nani Joho na hawa wengine, ati wanaenda kusaidia Ruto. Ruto, nilimwambia Ruto hawezi akastop ati juu ya hao ati awaogope. Right now he is on the way to bring another man, nini kitita hiyo nimemwambia ya pesa, ili tu afunge watu macho. Badi nilikwambia hapo God one, utatoka kama umesikia wazimu juu utatoka hapo kama umemalizwa kisiasa, umepakwa mavi because Ruto ni Ruto tu. Halafu nimwambie ukweli ya Mungu, ODM members, ODM wana demand viti mbili, Interior Cabinet Ministry, hii ilikuwa ya Kindiki, wana demand Ministry of Agriculture, hiyo kiti wanataka. Watu wangu, Sasa Raila Amolo Odinga, Ruto akikataa utafanya nini? Na Ruto anajua 100% hutapita huko AU. And that's why anakupeleka zigzag. Raila Amolo Odinga, mimi nikiwa Uhuru nilikuambia ile mambo mazuri unafanyia hii nchi, kusimama na wananchi, ulipigania katiba, ulipigania demokrasi, hizo vitu zote unaona Ruto, he is not honoring them, anazigeuka zote. Na nimwambie ukweli wa Mungu, kama haujasoma na William Samoei Ruto hautasoma tena. Ati wale allies wa Rigathi wenye walikuwa karibu na Rigathi sana, hata wakati wa campaign, mnaona wenye walikataa kuvote no, yes for his impeachment, sasa wanakimbizwa, wanataka kutolewa makazi ile walikuwa wamepewa, waende nyumbani. That is Ruto. Kuna video nilikuwa nimefanya hapo berani nikasema Ruto ni kama yule chura anaambiaga samaki wai nivukisha on the other side. Wakivuka on the other side, chura anakula samaki yule tu mwenye alimbeba asibebwe na maji. That is Ruto. Na Ruto hana utu. Ruto si mtu ako na roho ya utu. Hajali tukufe ama tusikufe, bora tu yeye ako na mali. Yeye ndiye kusema na kutenda, but there is God in heaven. Mungu usituachilie, ni kwa sababu Ruto akitunyonya bila maji atakudharau. Mungu, the creator of heaven and earth, may you arise and punish this man because of us. Mungu, usitikie tuelekezwe kidole cha lawama na maadui zetu, watawanye. Ni kwa sababu the same same God ndiye alikuwa na wana wa Israeli wakati walikuwa wamefinywa wakafika mwisho, lakini wakati waliita Jehova aliwasikia. Wakenya tuko na Mungu, hivyo tu.